Ebana, hadi sasa hivi tupo mwezi wa tatu hivi tangu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz watangaze kwamba walifunga ndoa. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa tano ndio siku ambayo Zuchu alitangaza rasmi kabisa kwamba ameolewa na Diamond Platnumz, na baada ya hapo kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea vya hapa na pale, lakini Zuchu bado anaendelea kuonesha mapenzi ya kweli kabisa kwa Diamond Platnumz, na kiukweli sasa hivi ni kama hata Diamond Platnumz ametulia, tofauti kabisa na zamani. Zamani ilikuwa kila kukicha maneno ya hapa na pale na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kutulia kwa mke wake. Lakini bana, kuna kitu ambacho kimemtokea puani Zuhura, na Watanzania wanasema hapa Zuchu itabidi ukae makini sana, la sivyo utaweza ukalia sana sana sana. Sasa bana, ipo hivi leo hii ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu pale juu utaona hapa juu kwenye bio hapa ameandika Mrs Diamond Platnumz, kwamba anautangazia ulimwengu mzima kwamba yeye ameolewa na Diamond Platnumz. Hivyo mtu yote ambaye pengine anamtamani Zuchu au anataka amtongoze Zuchu, akienda Instagram pale anaweza akasita baada ya kuona kwamba Zuchu ameandika pale juu kabisa kwamba yeye ni mwanamke halali wa Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wanasema kuwa brandi kubwa kabisa ambayo Zuchu anayo asingepaswa kuandika pale juu kwamba huyu ni Mrs fulani. Hilo ni jambo ambalo amekosea kama msanii. Unajua pale watu wengi sana huwa wanamtembelea Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa inakuwa haipendezi kuna kwamba anatangaza ndoa baada ya kutangaza kazi zake na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema kwa nini Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram pale juu hajaandika mimi ndo mume wa Zuchu, mume halali kabisa wa Zuchu. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anajiuliza, na kikweli wanamshauri Zuchu kwamba pengine Zuchu haujajua tu hapo unachezewa michezo na si vizuri kujitangaza. Unajua kila mtu ana jicho lake bana. Haya ni mambo ambayo yanaendelea huko mtandaoni, na watu wengi wamemshauri Zuchu afute lile jina la Diamond Platnumz kwenye bio pale, na badala yake aweke linki pale au chochote ambacho kitamtangaza kimuziki zaidi na sio kutangaza ndoa na Diamond Platnumz. Bana, jambo hili kwako limekaaje? Mimi na wewe tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.